Mimi nataka wabunge wanisikize vizuri. Tunaelewana? Mimi nimefanya kazi yangu. Mimi nimetafuta ajira ng'ambo. Mimi nimepanga ya kwamba mtu akitaka kwenda hiyo ng'ambo kwa ajira anapatiwa passport ndani ya wiki moja. Tunapatiana ile mambo yote inahitajika ndani ya wiki moja. Hahitaji hata pesa ya kulipa ndege. Sisi tutalipa ndege, ile kampuni inalipa ndege aende afanye ng'ambo. Sasa wewe mheshimiwa, nyinyi waheshimiwa mko hapa, mko na constituency offices. Panga vijana wa hapa Taita Taveta wawe katika hiyo mpango. Tafuta hawa waingie katika hiyo mpango. Ama namna gani? Kwani mimi nitakuja, mimi ni mjumbe wa Mwatate? Si tuko na mjumbe? Na Wundanyi si tuko na mjumbe? Na Voi si tuko na mjumbe? Si kazi yao ni nini? Si wapange hawa vijana? Ama namna gani? Wapange hawa vijana. Ukienda kwa mtandao saa hizi katika ile mtandao ama digital space ya huyu Bwana Mwadime, tuko na nafasi 400,000 ya vijana kufanya kazi ng'ambo. Vijana elfu ngapi? Bas, sasa kazi yangu nishafanya, kila mtu afanye kazi yake jameni bwana. Ama namna gani? Tuko pamoja? Nyinyi mta, eh?
Hello guys. Sasa mi niko na swali hapa kwa huu president wetu. Ukiangalia ni watu wangapi wanatesekea hii Gulf na hata msaada hawajawahi kupata. Kuna msichana yule alikuwa boss wake anataka akuwe lesbian. Alikuwa anataka akuwe lesbian boss wake. Huyo boss wake amemuua. Kuna huyu mama nilirekodi video yake, picha yake hiyo hapo mnaona. Huyo mama alikuwa anataka arudi Kenya. Baada ya kumwambia kukataa kuongeza contract, boss wake anasema alilala akaamka akapata hayuko, amekufa. Ndio nafasi zimepatikana, lakini ni ng'ambo ipi? Mi nimesikia ng'ambo, sijajua ni ng'ambo gani. Kama unasema ng'ambo ikuwe ni Saudi Arabia, hasa hasa manake Saudi Arabia ndio huwa kuna tokezea makazi za bure. Manake huku mateso kibao. Unalala saa 8, unaamka saa 11, unang'ang'ana na kazi. Mwarabu ajui, hataki kujua kama umechoka. Mwarabu hataki kujua kama uko na shida. Je, president wetu unasema hizo kazi zimetokea, au watu wakienda ng'ambo utawafuatilia ama utakuwa umewaacha hivyo? Kuna vijana Qatar wanalala chini, kuna vijana Dubai wanalala kwa street. Mtu ametandika ka box analala kwa street. Au vijana unawafuatilia ama hao wenye wako Kenya unataka kuwatoa huko kwa vile sasa waache maandamano? Mi naona nia ya president sasa ni kuwaondoa waache maandamano. Anataka wale vijana wanaandamana ndio wakuje ng'ambo watesekee huku. Ng'ambo huko ndege mnalipia watu bure. Mbona wasichana wetu, wasichana wenye wanalipa ushuru Kenya, wasichana wenye wanalipa ushuru Kenya wanakufa Saudi Arabia na hakuna mtu anafuatilia? Why president? Why? Kwa nini? Kwa nini president wetu? Saa hii unasema kuna nafasi za kazi. Hizo nafasi za kazi ni za kina nani? Wakati sisi tunatesekea Warabuni, hatuna mtu wa kutujali. Kuna huyu msichana alikuwa kwa deportation, alikuwa anajaribu kutetea wale watu wanateseka deportation. Huyo msichana saa hii ameshikwa, amewekwa ndani. Nafikiri mnakumbuka huyu msichana huyu anaitwa Linda. Linda alikuwa mtetezi wa watu pale deportation, aliposti kuna mama Amima, mtoto, kuna mama alikuwa anapokonywa mtoto na dalala, akamposti huyo mama, na mara hiyo hiyo huyo mama akapata usaidizi, akapewa mtoto wake. Je, kama ingekuwa si huyo msichana hapo deportation alikuwa anamsaidia, huyo msichana angetoa usaidizi wapi? Watu wangapi wanatesekea deportation saa hii? Hawana na hawarudi, wanatamani kurudi kwa nchi yao, lakini hakuna mtu wa kuwasaidia. Embassy wanafanya polepole. Ni wangapi? Je, president unataka kuleta watu ng'ambo, lakini hao wenye wako ng'ambo wameshindwa na maisha ya ng'ambo. Kwa nini hutaki kuwarudisha Kenya? Kwa nini hutaki kuwarudisha Kenya? Mi niko na swali tu. Manake watu wanatesekea hii Saudi Arabia, watu wako deportation wamejaa.
Wanateseka, wanataka warudi Kenya. Ndio walikemboi, walikemboi wengine kwa shida, wengine walikemboi kwa kutaka pesa, wengine walikemboi kwa njia hii ama hii, lakini wanatamani kurudi kwa nchi yao. Mbona huwezi warudisha hao? Hao wanaokufa hawa, mbona msidili na hao Waarabu wakaacha kuua wasichana wetu ovyo ovyo? Msichana tu anakuja Saudi Arabia mwezi moja miezi miwili ashakufa, mwezi moja miezi miwili ashakufa. Kwa nini hamtaki kuwashughulikia? Je, hao vijana wanaenda? Nyinyi wa Kenya wacheni niwaambie, msiwahi kupenda vitu za bure bure. Unajua hata sisi tulipenda vitu za bure, lakini baadhi yetu wanateseka, baadhi yetu wanalia, baadhi yetu wanapata shida, baadhi yetu hawalali. Mwanzo kitu ya kwanza kulala Saudi Arabia, no. Kulala no. Unalala saa 8 unaamka saa 12, na Mwarabu hataki kujua hata kama umekula, umeshinda. Kazi yote ikikuja ni yako, kazi yote ikikuja ni yako. Mbona hamtaki kututetea sisi wenye tuko huku? Au watu wenye mnaotaka kuongeza, mnawaongeza mwapeleke wapi? Watu wako huku wanateseka. Hii Saudi Arabia mwanzo, vijana wako Dubai wanapata shida, vijana wako Qatar walipelekwa na hiyo agent na walitoa pesa, waja wewe unataka kupeleka watu ng'ambo bure. Au vijana mtu ametoa 300K, ametoa 200K, ametoa hiyo pesa, amepea agent, agent ameenda kumtupa Qatar, ana makao, amelala. Niliona mwingine hata amelala kwa box. Mateso iko Gulf, mateso, mateso kwa wanaume, kwa wanawake. Wasichana wako, wewe umetoka huko Kenya, umekuja, umetaka kufanya kazi, ukikuja huyo bosi tena anataka ulale na yeye. Kama mimi sijawahi kujua mambo ya lesbian, mi sijawahi na sitawahi. Bosi ananilazimisha mimi niwe na mlamba lamba, ni mlambe kila mahali ndio anipe. Na mshahara ni ule 900. Sitamlamba anipende, nitamlamba kwa sababu ananitumia, kwa sababu anataka mi nikuwe rafiki yake, nikuwe yani mwanamke kwa mwanamke. Mambo gani haya tunaona? Mshahara ni ile yangu atanilipa 900, lakini yeye anataka ni mrambe rambe kila mahali. Vinembe zote mi ni rambe rambe, na hiyo ni kitu yenye sijawahi jaribu. Je, president wetu hizi vitu unaziona? Unaangalia TikTok, uko na TikTok, ni nini huo unakutana nao? Hakuna hata mtu wa Kenya hajakutana na hiyo video. Huyu msichana alitandikwa kwa sababu amekataa kuramba bosi wake. Amekataa kumramba huko. Hakuna kitu, hakuna mtu mwenye hajaona hiyo video. Huyu president wetu ameiona, amechukua hatua gani kwa watu wa embassy, amechukua hatua gani kwa wale maagent wanapeleka hao wasichana, amechukua hatua gani? Ya kazi yake ni kusema ametoa nafasi 4,000. 4,000 nyi kujeni, mkukuja tu na nyinyi mutenge pahali kwa nini huko Kenya. Manake si kuzuri, mtabebwa, mtakuja kazi. Hiyo kazi mtaifanya miezi ngapi? Ufanye 3 months, miezi 3 uanze kujitegemea. Umeacha kazi nzuri Kenya, ukuje utesekee hii ng'ambo. Unasikia nasema ng'ambo. Hakuna kazi za bure zinapatikana kibure kibure, kimandazi mandazi hivi. We wacha kazi yako ya walimu, ukuje ng'ambo, ukuje kuteseka. Utakuwa unalala kwa street, utakuwa unalala mahali, utakuja unalala tu nje. Utakuwa unakosa chakula, unatamani. Kuna siku moja unaweza kufikiria ile githeri ulikuwa unakula Kenya bila maharagwe. Kuna siku moja unaweza fikiria hiyo githeri, unakaa unaikula kwa akili, yani unafikiria umelala na njaa siku 3 siku 4. Msione kama watu huku ati ni waraibu. Hata nasemanga Wakenya wako na roho nzuri. Sasa utoke Nairobi uende Mombasa utakosa chakula. Hata ukienda kwa kibanda wa mtu uombe chakula utapata. Lakini huku wenzangu, huku ni ngumu. Waarabu wanachukiana hata wenyewe kwa wenyewe, itakuwa ni sisi wenye tumekuja. Mimi husema Mwarabu anachukia mtoto wake, mjukuu wake, itakuwa ni wewe mwenye umekuja. Kwa hivyo guys, tusipende vitu za bure. President asaidie kwanza hao watu wenye wako huku. Saidia kwanza hao wasichana wetu wamekufa huku, hawajui watakuja. Kuna news zinakujanga zinatangazwa, president anaonanga kila siku, rais wetu Ruto unaonanga kila siku hizo news. Mwili imekwama Saudi Arabia miaka 2, unachukuanga hatua gani? Ni hatua gani wewe unachukuanga ndio hiyo mwili iweze kufika Kenya, ndio utoe ajira za bure? Tujiulize, mahali kuna bure, hakuna kitu ya bure siku hizi. Hata hiyo Kenya sahii kila kitu ingekuwa bure. Kwa hivyo guys, ukitoa mguu yako Kenya useme unakuja ajira za bure, Fikiria mara mbili, uko na experience mara ngapi? Manake ukikuja kimandazi mandazi utarudi kimalenge malenge. Bye guys, continue to subscribe to my channel. Subscribe, like, comment. I love you, I love you all. Mwah.